Kana dhalika min asbabi alami almayiti wa ta'dhibihi. Ushahidi wa hayo, fa an ibn Umar qala, kutoka kwa Abdullah bin Umar amesema, lamma tu'ina Umar, alipopigwa mkuki Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alipigwa mkuki msikitini Uhumia alaihi, basi alipopelekwa nyumbani alizimia. Alipozimia, fasiha alaihi, watu wakaanza kumpigia makelele, wanalia. Falamma afaka, alipokuja juu akazinduka kidogo, kala akasema, ama alimtum, kwani nyi hamujui, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani yake amesema, innal mayyita la yu'adhabu, hakika maiti huadhibika, bibukail hayy, kwa vilio vya walio hai. Nyi hamlijui hilo? Wa Nabii Musa, kutoka baba Musa kala amesema, lamma usiba Umar, alipopigwa Umar, jaala Suhaibu, basi akawa Suhaibu yakulu, asema, wa akhahu, jamani, ndugu yangu jamani, analia. Faqala Umar, Umar akamwambia Suhaib, we Suhaib, we ama alimta, we haujajua, hujui wewe, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, innal mayyita la yu'adhabu bibukail hayy, kwamba maiti huadhibika kwa kilio cha walio hai. Wa anil Mughira, na kutoka Mughira bin Shu'ba qala amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume rehma na amani juu yake akisema, maniha alaihi, yoyote atakayeombolezewa juu yake, fa innahu yu'adhabu bima niha alayhi, ataadhibika kwa kile kinachoombolezewa kwake, ataadhibika. Rawa hadhihi alahadithu, zimepokewa hadithi zote hizi al-Bukhari na Bukhari wa Muslim na Muslim. Wa maana alhadithi, maana ya hadithi hii ni kwamba anna almayita, kwamba hakika maiti yataalamu, huumia, wayasuuhu, na yanamkera sana, nuhu ahlihi, yale maombolezi ya watu wake, alaihi, juu yake yeye. Fa innahu yasma'u bukaa, kwa sababu asikia vilio vyao, wa tu'rud amalahum, na matendo yao pia yanahudhurishwa kwake, wanayaona marehemu alaihi. Hivi si tukifanya huku wazee wetu huko makaburini, matendo yetu wanaonyeshwa kwa pamoja eh? Kwa hiyo kuna baadhi yetu twawaumiza kila siku wazee wetu na watu wetu, matendo yetu yanahudhurishwa kwao. Walaisa maana alhadithi, si maana ya hadithi hizi annahu yuadhabu, kwamba yule maiti aadhibiwa, wa yuaqabu, na kuteswa, bisababi bukai, kwa sababu ya kilio cha watu wake, alaihi, juu yake. Sio hivyo. Kwa nini? Fa innahu, kwa sababu la taziru waziratun wizra ukhra, habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Yani ulie wewe ni adhibiwe mie, kosa wafanya wewe, mbebaji naadhibika, sio kwamba mie naadhibiwa, nitaadhibika. Utaadhibika wewe kwa kile unachokichukia kuona kitendo kibaya chafanyika, waumia. Kwa tusiwaumize maiti wetu waliokushatangulia siku zote. Fa innahu la taziru, kwa sababu habebi waziratu, mbebaji, wizra ukhra, mzigo wa mwingine. Faqad rawa Ibn Jariri, amepokea hadithi Ibn Jariri an Abi Huraira qala, kutoka kwa Abi Huraira amesema, inna a'malakum, hakika matendo yenu haya mufanyayo nyinyi mlo hai, tu'radhu ala aqrabaikum, yanahudhurishwa kwa jamaa zenu, min mautakum, katika wale maiti zenu. Fa in ra'au khaira, wakiona khairi kwamba dah, watu wangu wafanya khairi, farihu bihi, basi huko makaburini wafurahi, sema dah, kijana wangu bwana, mashallah, sasa hivi anaenda, wanafurahia. Lakini wa idha ra'au sharra karihu, wakiona mwafanya matendo mabaya wanachukia sana. Anaonyeshwa bwana mtoto wako ule chopi anakwenda hivi na panga lake apita akipiga watu, wanachukia, wanaumia sana. Warawa Ahmad wa Tirmidhi, na akapokea Ahmad na Tirmidhi an Anasi, kutoka Anasi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema, inna a'malakum, hakika matendo yenu, tu'radu ala aqrabaikum, yanahudhurishwa kwa jamaa zenu.
Wa ashairikum, na familia zenu, min alamwati, katika wale waliofariki. Fa idha kana khairan, ikiwa mnafanya khairi, istabsharu bihi, basi wanafurahia. Wa in kana khaira dhalika, kama si hivyo, qalu, wanasema allahumma la tumituhum. Ikiwa unafanya shari, wanasema wanaomba dua, Mwenyezi Mungu usimfishe mwanangu, mwache kwanza, pengine huenda akatubia. La tumitu, usiwafishe, hatta tahdihim, mpaka uwaongoe hawa, kama hadaitana, kama ulivyotuongoa sisi. Lakini ikiwa marehemu naye kaongoka, Sasa mwenyewe alikuwa mlevi, aumia nani? Yeye mwenyewe alikuwa mlevi, chopi, mzinifu, mwizi. Hasa huku watoto wakifanya mabaya, yeye aumia na nini sasa? Yeye ndo kamrithisha. Siku anaondoka anamwambia mwanangu njoo, wewe ndo mwanangu mpenzi, mkoba wangu huu wa kichawi na kurithisha we mwanangu. Atakujalia nini huyu? Achukia nini sasa yeye huko? Akimuona kazi yake ya kwanga akitoa watu akiwatia na vira watumbo, na kamrithisha mwenyewe. Wa ani Nu'man bin Bashiri, kutoka kwa Nu'man bin Bashiri kala amesema, ughmiya ala Abdullah bin Rawaha, alizimia Abdullah bin Rawaha wakati anatoka roho. Faja'alat ukhtuhu, akawa dada yake Umra akiitwa Amra, akawa tabki, analia. Wajabalahu, jamani mie kifo changu hichi. Wakadha wakadha, akawa anasema note maneno tele, kadha wakadha. Taaddad alaihi, yani ikawa anahesabu kwa idadi yale mambo aliyokuwa labda yako kwa ndugu yake huyo. Basi fakala hina afaka, Abdullah bin Rawaha alisema wakati alipozinduka kumwambia dada yake, ma qulti shay'an, hukusema chochote, illa qila li, ila mimi niliulizwa, a anta kadhalika, wewe ndivyo ulivyo? Ulikuwa unanipa maswali mengi sana. Jamani mie ndio alikuwa akiniletea riziki huyu. Sasa bwana wewe ndio mruzuku wake. Hukusema lolote ila mimi nilikuwa na bwana mkubwa, ndivyo ulivyo wewe, ulikuwa hivyo kwa hivyo. Namwambia dada yake. Hadithi rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari. Ala. Twende. Kifika utasema au an-niyaha, kuomboleza. An-niyaha, kuomboleza, maakhudhatun, neno hili limechukuliwa minan nauhi, kutokana na neno nauhi, limetoholewa hapo. Na wahuwa, neno nauhi maana yake rafu sauti bilbuka, ni kunyanyua sauti kwa kilio. Kwa hiyo niyaha ni kunyanyua sauti kwa kilio. Wakad jaat alahadithu, na zimekuja hadithi nyingi tu musarraha, tena zimekuja kuweka wazi bitaharimiha, uharamu wa uombolezaji, ni haramu hilo jambo. Shahidi wa hayo, fa an Abi Malik al-Ash'ari, kutoka kwa Baba Malik al-Ash'ari, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ikamtume rehema yake amesema, arba'u fi ummati, kuna mambo manne katika ummati wangu, min amri al-jahiliya, haya ni katika mambo ya kijahili kabisa, lakini umati wangu la yatrukunahun, hawayaachi hayo, sijui kwa nini. La kwanza, alfaharu fil aqsabi, kujifaharisha kupitia vyeo. Mimi mtoto wa waziri, mimi mtoto wa nani, si familia yetu. Hili jambo la kijinga sana, watu hawaachi hili. Si nichezee mimi, unajua mimi babangu mkuu wa polisi, au sio? Sasa akiwa mkuu wa polisi na mwingine ana Mungu, Mungu mkuu wa dunia nzima. Watanu fil ansabi, la pili kutukanana na kudharauliana kwa kupitia nasabu. We bwana, we nini bwana, we si kichogo tu, wewe si wakuja tu, au sio? We si umevuka maji tu, we fulani tu weye. Haya mambo ni ya kijahili ambayo watu umati wangu hawayaache, anasema. Wal istisqa'u bin nujumi, na kuomba mvua kwa kupitia nyota. Wal istisqa, na kuomba mvua bin nujumi, kwa kutumia nyota, sijui kilimia, sijui mpini wa kata, sijui kitungi, sawa eh? Sijui nyota nini, sijui tamaa mbele, sijui mauti nyuma. Na la tatu, waniyaha, kuomboleza. Haya mambo ni ya kijinga.
Wakala, na Mtume akasema, annaiha, mwenye kuomboleza, ila idha lam tatub, kama hakutubia, kabla mautiha, kabla kufa kwake, tukamu yawm alqiyama, atasimamishwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalu min qatrani, akiwa amevalishwa nguo za lami, wa dir'i, na dira au kanzu, min jarabi, yenye muwasho na washa kweli kweli. Muombelezaji huyo. Rawahu Ahmad wa Muslim. Na wenzetu tofauti na sie, wenzetu huko nyuma walikuwa kuna watu special kazi yao ni kuomboleza, kuendesha msiba, wakikodiwa hao, shafiliwa bwana, wasema bwana, msiba gani huu jamani, haupendezi, watu hawalii bwana, watu taki pita hawajui kama ni msiba, hebu kawachukueni fulani na fulani, mtalia nyote. Wanavyojua kuliza watu hao. Hao walia na we lazima watakuliza. Na shekhe wangu siku moja mmoja anasema aliwakuta wanawake wanakwenda msibani kikundi hivi, basi wakawa wanasema, mimi ndio nenda tu, lakini macho yangu makavu kwa msiba naona aibu. Mwingine akasema, mimi makavu, lakini mtu akianza kuna wengine akianza wanapeleka. Na kweli utashangaa hapo, msiba ushapitoka juzi, mwakaa mwacheka nyinyi mwazungumza, basi akija mgeni tu akianza wakuta tena wote walia.